Wataalam kutoka Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela pamoja Chuo Kikuu cha Dodoma wameanza kutekeleza mpango wa kuwezesha matumizi ya teknolojia za akili bandia katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kijamii, hususan masuala ya afya, mazingira pamoja na magonjwa ya mifugo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Matumizi ya teknolojia yamekuwa yakitajwa kuwa nyenzo muhimu katika kurahisisha shughuli za kijamii, hususan kwa nchi zinazoendelea. Hapa nchini, wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela na Chuo Kikuu cha Dodoma wanakutana kujadili matumizi ya teknolojia za akili bandia katika kutatua changamoto za kijamii.
Ni akili ambayo imetengenezwa kwenye mifumo ya kikompyuta na inaweza kuunganisha matukio mbalimbali na kuweza kutoa taarifa za awali kwamba kunaweza kukawa na mlipuko wa ugonjwa fulani na hata nini kifanyike, ambapo sisi kama serikali sasa tunaweza tukazitumia kwenye udhibiti.
Na mfano rahisi kabisa ni haya tunayoonaga kama robot. Robot zinafanya kazi ambayo pengine binadamu angefanya. Unaituma, unaiambia iende sehemu fulani, inafanya kazi. Sasa tukitumia teknolojia ya artificial intelligence inaweza kusaidia sana sisi walimu, watu watoa maamuzi, wataalamu katika nyanja mbalimbali.
Kwanza kwa sababu hatuna ile sera. Kwa mojawapo kitu ambacho tutatoka nacho kwenye warsha hii ni namna gani ya jinsi gani tutakwenda kuwa na sera.
Zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetajwa kutekeleza mpango huo unaokwenda kugusa sekta mbalimbali, hususan afya, mifugo pamoja na kilimo.
Mradi huu ulikuwa umekusudia zaidi kuleta taarifa na kuelimisha na kuongeza uwezo kwa Wizara ya Afya.
Tunaenda kutengeneza mifumo ambayo itakuwa inatoa habari mapema kabisa. Kwa Kiingereza tunasema early prediction, early diagnosis ya magonjwa mbalimbali. Pia katika jinsi tunavyofanya kazi tunalenga kuwahusisha zaidi kundi la wanawake.
Mpango huo tayari umeonyesha matumaini endapo utaanza kutumika nchini.
Kita zaidi kwenye masuala ya kufanya utafiti, masuala ya ubunifu na mafunzo, kwa sababu mradi una sekta kadhaa. Mojawapo ni sekta ya kilimo na uhifadhi wa mazingira.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.